Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Wako Wapi. Wajua kwa desturi wengi wamezoea tukiwaonyesha ama tukizungumzia wasanii wakongwe ama vigogo wakongwe, lakini hii leo katika sehemu yetu ya Wako Wapi niko na kijana chipukizi aitwa Saint P, maarufu kwa vibao mbalimbali vya muziki ambavyo vimeimbwa na wasanii maarufu nchini, kutoka vibao vya kidini ama nyimbo za Injili hadi nyimbo za kisasa. Mwenzangu Lofty Matambo alikwenda kumzindua na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jamaa wanashindwa, huyu Saint P anatoa vitu lakini.
Kwa majina watu wananijua na jina Saint P. Lakini majina yangu kamili ya kitambulisho ni Patrick Mbaru Kazungu.
Wanasema avumaye baharini ni papa, kumbe wengi wamo.
Taaluma yangu kusema kweli ni sijasoma.
Si siri unaofurahia mziki kama huu. Mwimbaji akivuma na kutikisa anga, lakini kumbe kando yake yuko mtu muhimu ambaye wengi hawamtambui aliko, ama labda haina haja kwao wamtambue. Vibao kama Usiku na Mchana chake Kambua, You Are My Lover cha Bahati, kwa vile chake Willy Paul na vibao vingine sufufu vimepitia mikononi mwake.
Ibilisi analeta mgomo, namwonyesha kisogo.
Actually, Eunice Njeri was the first artist ever kumwambia, "Yo, ni aje Eunice, niko na song, mimi naitwa mtu fulani wa fulani na nataka twende tukaimbe pamoja." Watu walikataa bana. People, who are you? Nyimbo yenye sana ilinifungulia milango sana, nyimbo inaitwa I'm Walking.
Mbaru alizaliwa mjini Malindi, kanda ya pwani ya Kenya miaka 31 iliyopita, na kisomo chake kikatiwa kikomo kidato cha 4 mwaka 2001, kisa ni ukosefu wa karo. Akakosa kwa kuanzia wala kumalizia. Ndoto yake ya kuwa mwanamuziki na pia mtayarishi wa muziki karibu inyauke, lakini punde wazo la kuelekea nchini Tanzania likamjia.
After hapo sasa ikabidi nikaingia university ya mtaani sasa. Na wakati ile pasi yangu kule iliisha, kuja Nairobi sasa Homeboys, ndo sasa nikaanza kuonana na watu, ushaona. Kina Redsan walikuwa na record pale pale Waire. Pia wewe mwenyewe inabidi sasa ujipruvie, kwa sababu wakati huo nakumbuka kumtengezea Redsan nyimbo ilikuwa ni kama ndoto.
Na ukidhani Saint P anatoa mziki huu wa aina yake katika jumba moja la kifahari katikati ya jiji, sivyo? Hii hapa ndiyo studio yake kiwango cha wastani tu, mtaani South B, Nairobi.
Kukubalika sawa, labda nimekubalika, lakini nimekubalika wapi? Labda Nairobi tu peke yake. Mimi nataka niende Nigeria nijulikane, ah, my brother, there is a producer in Kenya. That's what I want.
Na mbali na mziki,
Kuanzia 2008 nimekuwa na XYZ kama sound engineer. Na basically tu ni kurecord. Alafu pia kuko na Nairobi Half Life. Tunaitranslate kutoka kwa Kiswahili na Kizungu to French. Role model wangu ni
na neno lako la mwisho Bwana P.
Kwa sasa niko Kenya bado, lakini I'm yet to spread my wings. I'm going to still be here, but the impact is going to be felt from here.
Bila shaka ndo Saint P huyo ambaye wengi hawamfahamu alipo na anavyoishi. Mwenyewe anasema anapenda zaidi kuhuisha watu kuliko kazi yake ya mziki anayoifanya. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi.